Na mara mwisho ambapo tulikuja hapa, mzee wetu mzee Msofe alituomba vijana wake tumtafutie japo mwamvuli aweze kujistiri katika biashara yake, lakini sisi tukasema tutalitekeleza hilo na leo tumefanya hivyo. Kwa hiyo hapa King Keko hapa tumeweza kufanya kile ambacho mzee alituagiza. Sasa ni zamu ya mzee Msofe mwenyewe atoe neno la shukrani na sijui kipi ambacho anacho kupitia kwenye sehemu yake hii ya biashara ya kahawa na kashata. Kwanza mzee, kwanza heshima yako.
Bwana, nashukuru sana nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Nakusikia. Sawa.
Kwanza kwa kutokana na mwaliko wenu ambao mmekuja nao, vile vile kwa kunisaidia mwamvuli huu, imeonekana kabisa moja kwa moja kwamba ahadi mliokuwa mmezungumza mmeitekeleza.
Ndio. Sawa.
Kwanza kikao kinawashukuruni sana.
Amina.
Mimi sina la kuongea sana kwa sababu wadau wameshamaliza mambo yote. Nashukuru sana kwa hilo.
Labda una neno gani sasa kwa media yetu ya Ajenda la Mtita?
Sina majenda zaidi ya kuongea zaidi ya hilo ambalo nimeongea mheshimiwa.
Makofi jamani kwetu jamani. Hamjaona kile ambacho tumekifanya jamani? Labda unazungumzaje mzee wetu kwa hili?
Kwanza kwa niaba yake tunashukuru tena mara pili kwa sababu haya hujamsaidia yeye kama Msofe, umetusaidia sisi wadau wa kijiwe hiki. Mungu awabariki, siku nyingine mje mtusaidie kwa lingine. Siku nyingine mnatuletea vitu vingine, mnatuletea redio tunasikiliza, mpaka sisi tunashinda hapa.
Na redio tutaleta.
Mlete redio tunasikiliza vipindi mbalimbali vya michezo. Sisi watu wa wadau sana wa michezo. Mada kubwa hapa ni michezo, siasa sio sana. Kwa hiyo karibuni sana kwa lingine, kwa wakati mwingine mje mtuoje.
Labda una kipi cha kusema kwenye hili?
Ndio hivyo tu, yani kwamba tunahitaji mtukimbilie kila wakati na sisi tutazidi kunafurahi kwa mkitutembelea kama hivi. Kwetu sisi ni amani, sababu najua kule vijana wetu mnatuthamini kijiwe chetu. Ni hivyo tu.
Labda wewe mzee ulikuwa unataka kuzungumza chochote, unasemaje kwenye hili? Mzee ndio tumetekeleza kile ambacho alikitaka.
Bwana anaitwa Mitkas. Hapa cha msingi utekelezaji wenu umekwenda vizuri.
Amina.
Tunamshukuru Mungu, lakini huyu mhusika hasa mkuu hapa tunamfuata kwa ajili ya mazungumzo yetu. Na yeye asante yake sio asante ya maneno tu. Atoe hata bilika moja vijana. Zawadi tuliopewa hii, basi bilika moja ili kunywa ni kahawa ili mambo yaendelee.
Labda mzee umesikia mawazo ya ndugu yetu pale. Hata kabilika moja leo wanywe.
Anataka birika moja. Mheshimiwa, yote ni mawazo hayo.
Yote ni mawazo.
Yote ni mawazo.
Unawapa bilika.
Kama fedha iko itatoka. Hapa panatakiwa tatizo lake inatakiwa fedha.
Yaani fedha.
Inatakiwa fedha mwanangu, sio mlio.
Kwani bilika kama hiyo shilingi ngapi bilika?
Kwa kutokana na hali halisi ilivyo kwako na matatizo ya mafuta yalipopanda juu. Hili
Bilika kama hii shilingi ngapi bilika hii?
Birika hili na sasa hivi linakamata kwenye shilingi 6,000 mpaka 7,000.
Shilingi 6,000 mpaka shilingi 7,000. Basi sasa mimi hapo ukiliangalia ina thamani shilingi ngapi hapo?
Hapa sasa hivi lina thamani ya shilingi 5,000.
5,000.
Ndio.
Basi mimi nanunua hiyo shilingi 5,000. Wote wanywe kahawa.
Tuko pamoja ndugu mtangazaji.
Naam, ikiripoti kutoka hapa Keko King hapa kwa mzee Msofe. Namaliza hivyo, jina langu David Felician, ni J&R Mtita. Subscribe, ufuatilie kila siku. Nikushukuru sana.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.